Hi guys, mko aje? Hey, welcome to our YouTube channel. Karibu sana. We are the Wakaba family. Mko aje? Si tuko firi. Ndio natayarisha hapa supper 1 2 3 supper. Aki. Kama wewe ni mgeni, kama wewe ni mwenyeji, feel free at home and rejoice in the Lord always. Rejoice in the Lord always. Karibuni sana. Saa hii ndio napika hapa supper. Nimeona venye bado natafuta msichana. Hey, acha ning'ang'ane na kazi yangu juu watoto watalala njaa kweli. Hawezi. Alafu ule Charles wenu ameitwa hapa na mtu. Kaenda nje, hajarudi. Nikaona nitachelewa kupika na watoto kesho wako shule. Nikajiuliza nipike nini, kamchele bio bio hapo, tuminji. Tuminji na waru na carrots. Alafu nichemshe kamchele. Na siku iishi kukua si. Sasa najua mchaa jamu venye nachafua hapa, si ndio? Ngojeni naosha. Kimaliza kuosha hizi vyombo so. He. Monene. Niwoka. Haya, kuja ukikuja direct kitchen.
Eh?
Tafadhali.
Habari zenyu bre?
Ukijua hata nakanyaga chini miguu inauma.
Mzuri.
Umeshindaje?
Hapa.
Yaani baby yuko kitchen.
Ukijua nakanyaga chini miguu inauma, ungekuwa hapa.
Si nimekwambia nakuja kupikia watoto.
Hebu najua nimeona nini? Watoto watachelewa tena, alafu nakanyaga chini miguu inauma.
Eh?
Imagine unanitesa.
Ati? Sasa si nimekwambia siendi mbali. Na wewe una shida hapa.
Huyo mtu na yeye umwambie akuitage siku zenye nini.
Mko aje? Yeye.
Umejulia wapi na record?
Eh?
Umeona ring light, si ndio?
Sinaona limelight.
Rim light.
Hapo nikiingia nimesikia ukisema sijui watu wanasema utachefua kwaje? Habari zenyu. Hi sweetie.
After kuniachanisha peke yangu, ambia huyo mtu akuitage masaa yenye bibi hayuko busy.
Hata nimemwambia niachilie haraka ni mimi naenda kupika. Sina bochi. Sina msichana.
Bosi ni nani?
Msichana wa kazi. Sina house helper. Sina manager wa house. Sasa hujapata serious. Unajua hii inakataza mpaka niingie nini? Niende sana.
Sijapata.
Unajua na hofia uko karibu.
Kufanya nini?
Uko karibu.
Oh.
Kasichana ketu kako karibu. Unaona venye wa
Hebu acha kuniguzaguza tumbo hivyo.
nikusaidie.
Mbona kama hizo minji zimeiva. Hii hata nakaranga tu kasiku kaminji na waru, hata sijanunua nyama ile. Pika tu hivyo. Guys,
Nauliza nani alipika mchana? Hii ni nini?
ni sisi. Babe, usianze kutuwabanisha juu nakwambia hata nasimama hivyo mguu inaanza kuuma. Usianze kutuwabanisha.
Ni wewe ulikuwa unapika blessing? Ah, by the way, unajua kitchen yetu sasa mtu akiwa sitting tunamuongelesha. Blessing yako pale. Unaniona? Shakira ile. Salimika.
Funga hiyo dirisha babe, kuna baridi.
Habari dei. Hebu acha kula vidole. Huyu mtoto naye vidole. Sasa ni za miguu. Hiyo ndio sapa. Wacha tabia mbaya kula vidole za mguu.
Hebu funga baby dirisha, nasikia baridi.
Umekosa nilikata.
Lakini naumwa na miguu hiyo kusimama. Hey. Haya, hizo waru zimetosha.
Yaani umetengeneza kila kitu. Alafu sasa bibi ni hapa wapi hapa unachongea nini?
Najua mchaja mna mimi, nyinyi na watu wa YouTube. Nyinyi jameni, lakini mimi kushinda nimeinama, si ndio siinami. Nishinde hapo nimeinama kwa dasi, ndio siinami. Naeka alafu napanguza.
Unainama, unainuka.
Mimi hamtanipea pia puresa. Pia puresa zenu msiniusie uoga. Guys, mnaona tu grass tunye. Nilipe orange mahali naweka switi. Mnaona tu grass tunye nili nguo za mtoto. Mnatuona? Kumbe Mungu alikuwa anatarajia. Kumbe Mungu alikuwa amepanga nitakuwa mpaka na mahali na set up tu grass twangu. Mtu akitaka maji anakujia tu. Hakuna kitu raha. Hakuna raha ingine yenye nasikia kama si raha ya kukua kwa hii nyumba. Hey. Hey. I am very happy. Hey.
Kwa hiyo walikufukuza waambia waangalie kitchen. Na waangalie kitchen venye inajengagwa.
Hey! Hey! Eh?
Guys,
Mwenye kosa kutuongelesha, angalia kitchen na uangalie kitchen venye inatengenezwa. Yes.
unajua saa hii sasa atakuwa akitusnob kwa YouTube.
Eh?
Atakuwa akitusnob huko.
Kutuangalia, angalia uone kwenye tulihamia.
Uone kitchen yetu venye ni cute.
Badili nyumba yenu iliaje na heshima, tukaongea na mamu kwa heshima, mamu ana maneno. Sumu ni wewe.
Wewe, achana na yeye, tulishamwachia Mungu. Hebu mimi nikunywe hii maji ya baraka. Maji ya baraka? We. Acha nikunywe hii maji ya baraka.
Hiyo maji ya baraka itabariki mtoto. Na atakuja na baraka za
Na mtu anakosa kutuongelesha. Nakushukuru kwa maneno. Nini? Inaitwa kwa nini? Inaitwa kwa hapa panastahili kitambaa ya kujipanguza mikono.
Uko hapo nje, hapo mafiniki hapo.
Hii ni ya sink. Kuna vita, kunafaa kuwa na vitambaa ya kitchen, ya sinking.
Hey guys, wachani niwapee story. Nimetoka Naivas leo kutafutia watoto snacks za shule, lakini siwezi geukia white. Zinaitwa nini? Serviettes. Huku mtu hata akitaka makamasi anasahau.
Ah, acha kutuchomea.
Eh?
Kwani wipes ni za nini?
Mwingine hata akijigeuza hivi kila kitu ni serviette.
ama macha kutuchomea.
Wipes ni za nini?
Sinunui.
Bei, Bresi? Next shop tunaenda na wewe, nanunua wipes. Sisi tunatumiaga.
Eh, daddy, si wife serviettes.
Sasa tukitaka tutaiba za mama. Akona za mtoto nini?
Ako na serviettes za mtoto.
Mimi sina serviette.
Serviette. Oh, wewe unataka wipes ama serviette?
Serviettes ndio anasema tunatumianga nini kila kitu.
Ni mimi nakatwa, ni mimi naabiwa.
Wipes ndio za mtoto.
Na kukata una bleed there.
Gai gai gai. Babe, hii ni ugali yenye nilipika serious.
Yeye ni ugali sijui lini mimi. Mbona ugali hii mimi hataki ugali. Imagine sitaki ugali babe.
Sasa tukaage unapika nini by the way?
Tunachemsha mchele alafu tukarajie mingi.
Gitoero. Unaweka meat.
Sina pesa ya nyama, si ulienda.
Ungeniambia nikuja naye.
Tunakula hivyo.
Tukimbilie.
Ah, nyama ya huku mimi haijanibamba. Nitakusema tu kweli.
Wanawake basi mko aje? Kama ni mgeni, please subscribe. Tuna need your subscription. Inaitwa
Subscribe.
Subscribe.
subscribe. Kama ni mwenyeji, kana zote bili.
Hebu peleka hizi vyombo kwa mama.
Guys, mumeona hizo video za kuhama? Mumetuona aje?
Mmeona video za kuhama, tulihama usiku.
Tumehama msi.
Usiku.
Hadi kama wa nini?
Mliona mpaka nyumba yenyewe niliclean, nikaacha nimechoma kila takataka yote.
Nipe hiyo kitambaa dila.
Na tukaomba kwa hiyo nyumba. Hata hii.
Imagine tulihama usiku.
Mom.
Sasa mliona mpaka ile video mmeona ya house tour tumeomba.
Mom, kuna bado soda.
Nini?
Bado soda.
Yes, tukiingia nyumba. Eh?
Na bado soda kwa chupa.
Tunapata?
Kuna bado soda kwa hii chupa.
Wachana soda yangu.
Unataka soda?
Hebu wachana soda yangu hii.
Hapo kuna chai, kuna soda, kuna chang'aa.
Wachana soda yangu.
Unataka kunywa nini? Mpaka chang'aa iko, unataka kunywa nini?
Sema nini?
Ati chang'aa ni nini? Hiyo unaona hiyo maji safi? Hebu weka glasi uone ukianza kusema mimi naitwa Dylan. Eh? Si super hii si.
Hii.
Hiyo. Leta nimwekee kidogo.
Hata mimi.
Nikopi ile chupa ya mdosi ya bochi.
Siko. Si walikuwa nayo.
Iko. Hiyo chupa ya nini?
Sasa Blessing tangu abaiwe thermos ya food, hakuna kitu kingine anaona. Hata viatu ya tena walikuwa wanavaa brush viatu.
Niwekee chang'aa kidogo.
Kwa nini unanifinya na vidole?
Acha niwekee mtoto chang'aa.
Ndio maana unanifinya.
Sio ukinikaribia na ndio mzito.
Jaribu. Unajua watu walisema mimi ndio nilikuwa nimesema upotee. Sasa siku hizi nakuongelesha tu pole pole.
Yesu nipe pressure.
Dadi ongeje.
Hebu ngoja kwanza usikie venye iko kali.
Hata mimi nataka.
Nawaambia mnaendea soda ingine saa hii kwa duka, mniachie kwa nyumba. Kesho si nyinyi wote hamuko. Mtoke muende soda.
Dad na mimi.
Bakisia blessing hii ni ya mama.
Kesho nyinyi wote hamuko, I will be alone. Mimi ndiye nitateremka hizo stairs nikiendea soda.
Kuna chai, kuna maji, kuna maji, kuna
Hiyo nao ni uongo. Sitaki chai.
Maji ya baraka.
ehe.
Mimi nimesema sitaki hizo vitu zote.
Dylan usinimalizie sana.
Zibadilishie bread sasa.
Hebu kuja upike kwanza nijipeleke ama utanijuisia.
Acha nipike bread. Sababu ni bread asubuhi na ile kitu haukuosha.
Si kuosha, si uongo.
Yes. Unafaa ukibread immediately unajua nini?
Hiyo dakika nilikuwa natoa wapi? Saa hii nakwambia nimesimama hivi nasikia miguu chungu. Huku. Jana nilisimama hapa.
So basi wacha nitoe shati ama wacha nipike hapo ya bread.
Ni kali.
Ni kali. Inaitwa chang'aa.
Jana niliosha vyombo.
Gaidi leo unanimalizia.
Toka hapa kwa hii sink nilikuwa nasikia miguu chungu.
Leta. Kali.
Haki Mungu, si unipee msichana na unipee msichana mzuri. Juu sasa.
Alafu unapatana msichana mzuri, unaona ni mzuri, anaenda tu hivyo. Iko wapi mafuta?
Sasa kama Grace, kwanza Grace alienda ukiwa hosi. Ati ameenda mazishi ya brother yake. Ni sawa tu. Tokiuya ate ageti. Agerie irio cia muoyo. Oh.
Mami, ama siku moja amua kukuja aende kwa hiyo nyumba apate tulihama.
Shida yake.
Na hii nyumba inahitaji furuta slippers bana hii.
Hebu songa babe. Si huku
Daddy.
Hii nafasi ni kubwa saa hii hapa tusumbuani hapa.
nishakukarangia. Mimi nataka kwenda kwa sink.
Dad, nahitaji slippers, nikuletee.
Lete kwanza.
Sasa huyu naye anakuja kulala hapa. Wewe una complain na yeye Aurelia. Aurelia naye anakuja kulala hapa.
Uko?
Ati
Angalieni Aurelia wetu. Aurelia. Salimia watu. Salimia watu Aurelia. Leo Aurelia, leo Aurelia wetu, eh?
Tulihama na paka.
Huyu tuwezi muacha.
Nilikuwa nataka kurusha. Ndio.
Hey, weka hapa at least. Thank you my daughter.
Mama hata wewe nakuletea.
Mimi sitaki.
Hautaki sawa.
Mamu anaga araje.
Mimi nasikia miguu hata ijachoka kusimama.
Dadi ataanza tu hapa hachu.
Salimia, salimia watu Aurelia, salimia watu. Salimia watu.
Huu kwanza tulimweka kwa gunia.
Kwa hiyo tulimweka kwa gunia, alafu tukakosana usiku nikamtupa, watu wakawa hawapati usingizi hawa juu ya pusi.
Sasa hata ulikasirikiwa nasikia unataka kuanguka.
Paka nilikuwa naota ati amechukuliwa mara katupwa.
Angalia kijana yenu pahali anapitia. Angalia kijana yenu penye anapitia, wasalimie.
Na nilikuwa tu hadi babe, sasa uweke kitunguu mafuta hutaweka, wewe ndio unakaranga.
Eh? Ni hivyo, toka. Chuka kuangusha nini? Limelight. Lete, wewe pika.
Nita nipike tena
Iko wapi mwiko?
ndio kale kadogo.
Naye mzee ukiwa hapa hata kama bibi yako na mimba mnasaidiana. Si unaona kusaidiana kitu ya maana sana. Eh? Mnasaidia, unawasaidia. Siku hizi mambo ni kusaidiana.
Umetoa ureli hapa akakuja kulala hapa.
Acha alale.
Hii miji imeiva.
Umeiva.
Tulikuwa tumeosha mchele imekuwa hivi.
Oh.
Enyewe hizi vitu niliziweka tu asubuhi.
Yeah.
Unaona inatoka kwa.
Hiyo nyota ndio sina. Lakini saa hii nitablend na nioshe.
Hii ni nini uko unaweka carrot? Hii steam.
Sawa ndio hii.
Na hii steam baada ya kupika mchele si bibi kule ugali. Si ugali si ni kuchonga tu na kupasha.
Sasa nilikuwa nadhani utasema hivyo, useme baada ya kula hii si niende pale Green Chef nilete chapati.
Ndapika kile cha pesa ngapi? Hapa Blessy. Mule mtu wa nini? Wa maziwa. Ako na chapo.
Leo si ni Sunday.
Eh.
Ako na chapo. Sijaona akipika chapo.
Ana.
Usimelipa na namba yake.
Eh.
Hebu nipe hiyo simu. Sasa wabaie chapo baada ya mshinda mkipika mchele.
Hii haiki mingi.
Nizime. Imeiva.
Uko wapi nikuja?
Ndio hiyo message imeiva naye maziwa.
Unajua? Ndio.
Mpigie.
Upige. Abu.
Hii ni ya nini bank?
Nalipa na Family Bank wewe, hakuna namba yake.
Sio ndo ilikuwa hapo. Hiyo si namba yake.
Hii si namba yake. Mchana naye basi pikeni mchele.
Anaitwa tu kaa wewe. Ah, ndio hii nimepata namba yake.
Eh?
Ndio nimepata namba yake.
Umetoa.
Ndio hapa. Ndio hapa.
Hii ni ya Family Bank.
Si ona your friend card si anaitwa Charles.
Yeah, Charles. But hii kwa requires call.
Eh. Call. Oh.
Hiyo ni ya Family Bank.
Oh. Miss Johnny about Family Bank.
Msijali kwenye tumehama hatujajuana na watu sana. Isipokuwa huyo mtu wa maziwa hatujajuana na watu sana. Sasa imebidi tuende Naivas tununue snacks. Unajua kwenye tulikuwa tunaishi tulikuwa tumezoea duka moja.
Kwa Mama Joy.
Hata kama si huko wanabeba mpaka wiki mzima na wiki mbili na nalipa. But sasa huku sisi ni wageni. Sasa lazima tufanye shopping ya wiki mzima.
Unajua Mama Joy penye alikuwa.
By the way, tunaweza pata duka ingine kama Mama Joy yenye unabeba vitu.
Mama Joy alikuwa ameniombea baby, hizi vitu hazijaiva.
Kama unafaa unaweka, eh? Unafunika sana hivi hata chini.
Sawa mkubwa. Mama Joy alikuwa anasikia vibaya tukihama.
Na meruhusu customer.
Alikuwa ananiambia anasikia kulia. Lakini hana otherwise. Ilikuwa inafika mahali mpaka yeye mwenyewe ananitafutia nyumba.
Au isipokuwa ni penye afunguangi mapema.
Auchuki yangu na kila mtu. Not everybody hates you. Kwanza watu wenye wanakujua kabisa at a personal level, hao hawawezi kuchukia. Sasa mtu kama Mama Joy, yeye ndiye anajua uzuri.
Halafu wacha niwachekese hii. Mko tayari kucheka? Mko tayari kucheka? Wewe unakuja kwa YouTube, unatusiana. Unatutusi tu. Huwa Mama Blessy anarudi baby kwa profile anajua ni nani. Sasa juzi pale tushauriane. Kuna mtu alikuja kutusalimia na Mama Blessy ashamuona akitusiana kwa YouTube mpaka Facebook.
Mpaka Facebook. Nilimpandishia kioo proper. Akwende huko.
Unatutusi na ukituona unataka kutusalimia by the way.
Nilimpandishia kioo na
Leo tukapatana na one of my fans. Wanaita kwa fans. Akatusalimia. Nikacheka nikaambia Mama Blessy, Maybe amefurahia kwa kutuona mpaka anatusalimia. Ni
mpaka anatufanyia mwa.
mmoja wenye wanaandika comment baya pale. But watu wafanani. Kwa hivyo sasa ile unaandika bad comment, hujui kama kesho tutapatana na wewe. Na mimi sijui utafeel aje ama utasikia aje. Unaona? Sababu wewe utatujua, sisi hatukujui. Utakuja pale uandike kama mwingine hapa mwenye anasema tumpitie.
Akwende huko Merichan, na nilikupata mahali ukitutusi, ukicheka hapo tukitusana.
Anaitwa.
Utakuwa ukiandika watu wa kupitia na delete comment yako.
Kwa sababu ni mzuri, unataka tukupitie. Na ukitaka pale unapata pale tunapigwa, wewe ndio unatupiga.
Na anatucheka vizuri sana.
Na unacheka, unajua?
Anarudi anakuja kwa YouTube channel yetu anasema munipitie pia mimi guys ni grow.
Yes. Kusema ukweli. Utaweza tuhitaji na mimi tunaweza kutuhitaji, tunakuhitaji kwa sababu una watch video zetu. But sasa ile unatutusi, unaandika bad comment. Ni mzuri ukiandika bad comment, hujui kama kesho utapatana na wewe pahali, utahitaji usaidizi wangu ama mimi nihitaji usaidizi yako. Mimi nitakuwa sikujui. But wewe unanijua. Sababu sasa tuko na mafans wengi, wengi. Tunaelekea 50,000 subscriber in YouTube. Hao watu wote wanatuwatch. Tunaelekea Facebook, tunaelekea 10,000 follower.
10,000 followers.
TikTok
10,000 pia. Na kila mtu TikTok ako na yake.
10,000.
Mimi niko na 31,000 followers.
Sasa ako na 20 something.
23 follow up thousand, 23,000 follow up.
Na yeye Blessing ako na 90, 95, sijui 97 plus.
97 plus thousand follow up. Na Dylan anafunguliwa.
Daila na akuwa kwote.
Kwa hivyo tafadhali ukienda pale kuandika comment, tujali na sisi tukujali.
Bila hata ukimfungulia ni akuwe.
Yes.
Mom, jump yako.
Uko tu hapo kwa roka yako kwa nini?
Wardrobe.
Hey.
Helps you.
Hey, excuse me. Guys, mnajua niliambiwa damu yangu iko chini. Sasa nang'ang'ana kukunywa beetroot until to get my bundle of joy.
Msijali, nimekuja tu na kuingia kitchen kusaidiana. Ni mzuri kusaidia. Haka kasichana kaku.
Ow.
Kasichana kamekupea watoto 1, 2, 3, 4, kanaelekea 5, 6, 7.
Kasichana kako na karafua ndiko kalifanya upotee.
Na mnasema ndio kalifanya nipotee.
Juu ya zile kelele na kupeaga huku.
Inegene rĩaku nĩ ndĩrarĩmisi. Inegene rĩaku rĩhana. Kwaja para para para.
Wacheni niwaambie. Huyu mwenye naambiwa ati ni mimi nilifanya nitoroke. Nikitoroka huwa ana trace simu yangu anipate.
Guy. Guy.
Kuna wakati niwape udaku. Kuna wakati Lecho Charles alifanya hivi.
Nikatoroka.
Na nilikuwa natoka baada ya Nakuru by the way. Tulikuja tukiongea mzuri, tukiongea mzuri, tukiongea mzuri.
Kufika kwa nyumba.
Na kwenye tulikuwa tunaishi kwenye mlikuwa nasema ni kwetu. Nilikuwa nikifika main gate nampigia ndio nifunguliwe na soja afu niingize gari hapo.
Hivyo ndivyo nitakutoroka tena.
Na nikakuja nikafungua, kufika main gate napiga simu ashiki simu. Nikashindwa kwani amelala. Kukuja kuingia kwa nyumba. Ehe. Nilistuka. Nikapata nyumba haina watu.
Nikija tu.
Kuingia bedroom mabagi hakuna za watoto. Kuingia kwa bedroom ya watoto hakuna. Na nikampigia simu na akasika. Akasema mimi nimeenda. Huyu mnasema amenikalia si kupata usingizi. Hapo hapo I have one my friend. Nikampigia simu kwa hivi na hivi na hivi. Akaniambia sasa nitumie namba. Nikamtumia namba. Akatrace, akasema ako pahali fulani. Hiyo pin nimekutumia, ukifuata utaipata nini?
The next morning.
The correct place.
Yes. Na naye ameenda na nima hii kitu iko na show venye mlikuwa mnasema.
The next morning.
Thank you.
Venye mlikuwa mnasema.
Good. Good. Hata wewe umepigwa na show.
Nilikwambia tumepigwa shock na hii kitu mara tatu. Ukaona kama ni mzaa.
Iko na show. Iko na show. Sasa kwenye ameenda na unajua alikuwa ameenda na nilikuwa nimemwachia pesa ya nyumba 20,000 alipe nyumba. Kulipa nyumba yenyewe. Kwenye alienda akakopoa nyumba na akalipa rent na deposit. Naye watoto wangu, wewe acha kuniangalia.
7,000.
Naye watoto wangu
Na kuangalia vizuri sana. Usidanganye.
watoto wangu wakawa wako wagonjwa. Wakapelekwa hosi wapatikane
Na kuletea hapa.
na wapatikane na ugonjwa. Karudi kwa nyumba.
Wako na stress na saa hiyo nichawabaia mpaka TV.
Wamebaiwa
Kwendeni huko.
mpaka TV
TV na nini?
Na decoder.
Inaitwa decoder.
na decoder.
Mwachigi akili kids.
Ati mnaoje mna
Lakini baba yao atazo ya kuwekea wifi. Kobo hata saa hii nisikia kwenda toka peke yangu. Ndeni huko.
sasa
Paka kitanda.
saa 12 nikafuata ile pin. Nikokaoga mlango. Ko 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 ko.
Usisahau kuambia ulikuwa mlevi.
Hapo anaongezea.
Ukweli. Kwanza alikuwa ananuka pombe.
Ukweli.
Anaenda kulalia, hapana, usilalie kitanda yangu, get out of my bed.
Akanifungulia akaniuliza. Kwanza hakunisalimia, alinifungulia kuniona hivi akaenda kwa kitanda. Na mimi kuingia, unajua kulikuwa na kiti moja. Kwenda kukalia bed. Get out of my bed. Eh? Usiniongeleshe. Naye watoto, hey, wacha waamuke. Hey, baba, baba, baba. Nikasikia niko hii comfort.
Uko hii.
Hata kama bibi ananikufukuza, niko sawa.
Uko sawa.
Hey, tukaongea. Unaona hiyo mama wa Dandora nilipata bahati kwa sababu nyumba yako ulirudisha tu deposit.
Sasa
Kwa hivyo ingine 3500 zikatumika siku mbili.
lakini nililipa 3500 siku tatu.
Ni siku moja.
Siku moja.
Siku mbili.
Siku tatu kumkumbuki mpaka nikiwapeleka Samaritan nikiwa wagonjwa,
Oh, by the way.
Siku tatu.
tukienda na Grace na Grace sisters
Siku tatu.
Mpaka ukanunua kitanda.
kupeleka.
Mpaka alikuwa amenunua mpaka kitanda.
Na meza.
Na meza na kiti.
Na meza na kiti.
Nilikuwa nimeamua kuchukua figo.
Tukarudi, tuliongea na mimi nikaitisha gari tena immediately.
Alitafuta pickup.
Pick up na ile vitu zote. Ingieni hapa watu wangu. Siwezi lala peke yangu. Tukarudi kwa nyumba tukiwa na furaha sana. Basi Lecho usitoroke tena, si sawa?
Daddy,
Eh.
Nisitoroke tena, napanga kutoroka Januari.
waambie hii juzi juzi.
Ya, nyamaza.
Yei juzi juzi. Yei juzi juzi.
Funga mdomo.
Yei juzi juzi. Wacha basi nikuje niwaambie kama unakataa.
Ya hii juzi juzi Januari.
Blessy koma na tusibizane
Wacha nikuje niwaambie.
Ah, stop.
kwa.
Unaona unapigwa choka alafu inanipiga.
Sino umehakisha hii kitu.
Si nataka kujuisi matunda gai. Si nataka kujuisi matunda.
Yaani unapigwa shoku na unajipigishia shoku.
Mami, unajua daddy akipigwa na shock then connect kwako, hiyo stima
Imagine.
Unajua umekanyaga chini, si ndio shida?
inaenda kwa nyinyi wawili.
Oh, wewe unapigwa na uko na viatu.
Hebu hakisha, hebu acha nione hii kitu, toka hii kitu.
Wewe mimi sitaki. Hebu kwanza nijuisie.
Nafaa kujua hii kitu inapiga shoku kwa nini?
Ah, hebu nijuisie kwanza.
Goja, inapiga shoku kwa nini?
Shika babe, nijuisie nikunywe before food iive.
Goja kidogo.
Nijuisie before food iive.
Nipe kikombe hapo.
Wacha amalize kuongea niwaambie hii juzi juzi.
Hakuna story unapeana.
Hey, hiyo ya juzi juzi napeana.
Hiyo ya juicy.
Wakaba family watajua. Watu wacha kunifungia macho. Wakaba family watajua, wacha kunifungia macho.
Ya juicy juicy, Hebu nipe hiyo ya juicy juicy.
Ya juzi juzi. Kuna siku ingine mam, acha niwaambie ya juzi juzi.
Rudi hapa nyuma mtoto atupe ya juicy juicy. Songa hapa nyuma, ya juicy juicy.
Tukiamuka tukapata mama shaenda.
Ah, babe. Babe, wacha mtoto.
Daddy wacha kunifunika.
Brazil nimesema hii ni story za watu wakubwa.
Simama hapo.
Hawafai kuingilia.
Simama hapo.
Wacha mtoto apeane za juicy juicy,
Simama hapo. Kuna siku tukiamka tukapata mama ameenda.
Usijuice kwanza. Tusikie juicy juicy,
Ngoja. Sasa tukilala hiyo siku ilikuwa siku ya shule. Tukilala sijui tukasikia makelele, mama kaenda. The next day tukaamka, mama yuko. Daddy ako hapo amelala kwa kiti. Mi nikajitayarisha hata without kukunywa chai nikaenda tu shule. Kurudi nikapata mama bado hajarudi. Nikamuuliza dad, mama alienda wapi? Akasema hajui. Then hiyo siku nilikuwa na simu yangu. Tulikuwa tunaongea na mama kwa WhatsApp. Akaniambia niko kwa auntie huko Dandora. Sasa akasema ati nisiambie daddy. But mimi nilikuwa nataka familia yangu irudiane, so nikaambia daddy.
Kwenda huko wewe mjinga baba. Kwenda Mungu trace. Mnakuanga na wana sana nyinyi.
Susikie. Then akajua, akatupeleka Dandora, akachukua suitcase yetu akapaka, akatupeleka Dandora na akaenda. Hiyo usiku hiyo akakuja usiku. Wakaongea tukaenda home. Tukakuja kukula.
Heri ya mshene.
Kwa nini uongo?
Kwa hivyo Blessing unakuanga hivyo. Do you know I will never trust you again?
Kai, kwa nini?
Why now? Why can I trust you?
Nipe kitu ya masikio.
I cannot.
Kwa nini? Kwa nini nipe kitu ya masikio?
Sasa siwezi kutrust tena.
Sasa nilikuwa nataka tu familia yangu irudiane.
Wewe irudiane irudiane tu, but I
Yes. Yes. Hata mam, wacha nikwambie sikudanganyi. Hata mam, sasa ile tumekosana, anajifanyaga tunachati na wewe na ni yeye huyu. Huyu. Ati ni Bresi.
mimi hebu nipige, hebu nibredia majusi nikunywe kitu yenye iko sasa.
Bresi mambo. Bresi, mimi nafikiri Bresi na ni wewe.
Nimejua tu I cannot trust you guys. Hata nani?
Kai.
Nipe nini? Kitu ya masikio.
Yani mimi nakwambia tu hiyo yote, kumbe unaambia baba yako.
Mimi nilikuwa nataka familia yangu irudiane.
Sasa ilirudiano ehe.
Acha nimblendie juice ya ongeza damu. Acha. Unaona sasa hii Bresi pale tumefika. Hata kuna mtu, hata mama atoroke.
Hata hawezi. Sasa yako na mtoto.
Hata siwezi. Sasa niko na mtoto mdogo na waachia hata wa siku mbili. Hey! Mwenye amesema siwezi nayo amedanganya. Mimi hata wa siku mbili nawaachia. Bebeni pia.
Unasikia?
Mami, imagine mimi sipati jumper yangu. Vile nimeitafuta jumper yangu ya shule.
Nini? Kuna nguo zilifuliwa siuangalie.
Si tulikunja na mam na nikaiona. Nimeona nimepata tu ya Dylan.
Unajua sweta zako zimewekwa huko juu. Huko juu umeangalia wapi?
Juu wapi? Juu wapi?
Si kuna mahali umewekewa kwa sweta? Unaona ni wapi umewekewa kwa sweta zako wewe? Guys, mmesikia hapo kwa kusema naweza toroka haezi ongea.
Sasa tunalea watoto. Sasa hii hata tumekomaa. Shika.
Umeseeka not me.
Sa hii hata nani?
Shika.
Hawezi. Nishatafuta uniform hii.
Viatu umebrush?
Maneka. Kaka nyamo kadhi ya kila kitu ke. By the way, radio kana igwa to. Yeto kadhi.
Hapana, hii ni ngumu.
Shika.
Ngoja nimalize hapa. Tabiri ya kunyitĩrĩra.
Unaona venye iko.
Eh?
Kila kaunda de.
Ndĩranjĩra kĩroko ndigire ũguo na ũnjĩka ngũgĩtigĩte ũguo. Lakini nilijuisa nikachoka miguu. Hata saa hii venye nasikia kusimama hapa.
Sio maana nakusaidia shika.
Na hata hujanisaidia sana lakini.
Oh, unasema sijakusaidia sana.
Babe, unajua ni ukweli. Umekuja tu ukaanza kuongea. Hata nimaliza nikuachie mchele uoshe. Na vile
Ingie here mtu yake.
na rĩu thaa ici ndĩrenda gũthambia indo ngĩrugaga ngĩthambagia indo tondũ saa kema kesho nitakuwa peke yangu. Nani atanisaidia anything hapo?
Bre, hebu chukua mbao hapo. Uniendee acto. Ah, nipe zile zingine. Kuna zile zilikuwa huku. Na ile pepa.
Zile za pili.
Ile za hilo, iko sawa.
Si ndio hii?
Siwekelea hiyo machini hapo. Oh.
Nataka kuipanguza.
Kaka mama.
Yaani unataka mpaka bigiji hapo?
Mimi.
Hii.
Hizo ni yako.
Hata hizi ni acto sasa. Hizi ni kama zile za kutafuna. Hivyo.
Nataka kupanguza hiyo. Naona sasa hii.
Naona hii kitu, naona sasa ukimaliza hivi hapo uoshe. Na kwa tu ni haraka.
Guys. Naona. Damu tupu. Na hiyo leo hiyo karoti ilikuwa kali. Na hujaoja. Tazameni nyota ya asubuhi.
Inang'aa hakika yapendeza.
Nyota hiyo ni Mama Maria.
Ni Mama Maria.
Njoni
Njoni
Hizi ni safi.
nyote.
mote mshangilie Bwana.
Hizi ni safi.
Njoni nyote tumshangilie mama.
Mwanaweza kuwa ni red.
Guys, babe. Nakaa vampire. Dylan. Ona.
Kama damu. Zigi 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 zigi.
Mjua sasa kesho mkienda. I will be alone. That's why itakani.
Unajua by the way mimi sasa by 5:40 utaniona huku. By 5:40.
Bye.
Wewe usichague mchele basi. Ama utoe.
Si unitolee huko juu hiyo ni nini ile? Hiyo ndoo yenye imebeba mchele. Haiwezani nayo huko juu.
Unaona mimi narefuka mama. Ona. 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 Narefuka. Ona.
Siongee na nani?
Mam.
Nasikia vile ni mzito.
Mam. Eh?
Chota mchele.
Narefuka. Narefuka.
Ulichanganya?
Tulikuwa hapa kuchanganya.
Tafuta. Na maji Kunyunyizia hapa maji. Sasa tuwashia
Kwa nini umechemsha maziwa?
kitambo.
Eh.
Kitambo gani? Tunachemsha na maji.
Unajua wewe by saa 2 mnafaa kuwa mmelala. Si ile masaa mlikuwa mnaamka ati mnaenda karibu tu shule hapa na miguu.
Saa ni saa 3:42.
Basi, no nawe na mahiga by the way. Wewe kile unaona hiyo kitu ukimwagilia maji, imeshaenda kwa bia kufuga. Kuna maji already nafaa kuongeza. Wena magana merĩ makwa.
Maki glasi mbili imetosha. Sipike chakula mingi. Na nisi nafaa ungeongea naye akuje hata kama ni kesho.
Nani?
Ndio tufanyie hiyo kitu.
Na kesho nayo hapana. Mboko yani.
Mwagamenya nĩ ũndũ wa kĩrĩa kũrĩa. Yoke basi.
Okay, ni sawa.
No, nimenunua mpaka jahe. Hizi ni jahe zake. Akipata tu mtoto kuchemsha jiko, nimenunua mpaka jiko. Wewe ni gwe hiyo heria. Yaani hiyo hageni. By then ni hiyo hageni babe. Yaani hiyo hageni ni mimi hiyo heria. Ha, mama mshairi wangu mimi ndio jahe miji. Inaitwa kwa kuna vitu mingi nimenunua.
Na zenye hujanunua utanunua.
Na venye zenye sijanunua nitanunua.
Yai, ũcio nĩ mũgongo. Nenda kukaa chini sasa.
Tuende tamalizia.
Shika.
Nenda nitamalizia.
Hiyo mgongo.
Hey. Kuna mchele.
Unajua bishori inakuanga na tumawe. Kwanza hiyo yenye tunanunuaga.
Ile kitu ya kuosha mchele kako wapi?
Ihare. He.
Hiyo tumechagua.
Hiyo sijui ni kama hata imeiva.
Hiyo viazi imebaki.
Breso.
Eh?
Sasa bado uleta hiyo bakuli dada ile maji. Nakaa nayo hapo.
Bakuli gani?
Hiyo tumenunua ilale na maji moto tuone. Si mzuri.
Sijui sasa ama sijui ulalisha na maji moto. Hii si ni ya food.
Hata hii itajua asubuhi.
Mimi sasa nimechoka babe, na naenda kukaa chini. Mimi naenda kukaa chini sasa. Uko sawa? Mimi naona ukamura na kukwambia hapa. Mimi niende nikae. Uko sawa niende nikae?
Enda enda enda.
Ngai macha na mai mama sasa ya kila bakuli. Eh, guys, wachani akili kakae chini.
So maliza video yako, si ilikuwa video yako.
Tunamaliza hujamaliza kupika.
Wewe ndio ulikuwa unapika. Si ni mchele tu nawekelea na
Lazima tuwaonyeshe results za kenye tumepika. So guys, wachani tuone kenye tumepika, si ndio? Weka mchele iendelee kuchemka, alafu upause, then ukimaliza kupost uweke mchele.
si upost basi.
Hata si guys, ruhusi. Hey, hiu, hiu, hiu. We have come to the end of our video. We have come to the end of our video. Ah, usitoka. So, Mimi nimepika the smallest, the easiest, the smallest food. Sasa mimi nawekea hizi tu. Naona mchele wangu. Hata siwezi gojea ipoe hata kidogo juu tumechelewa na kesho ni shule. Si lazima chakula ikuwe na nyama ndio iitwe chakula, si ndio? Bleso. Chukua. Sasa nitakuwa napatilishiana hapa.
Tule akatu hapa mtu tu anakuja nachukua.
Ay, dai wacha utamwaga.
Na
Acha nikuwekee yako. So guys, hiyo utamaliza dila.
ongea mingi.
Hivyo.
Hiyo ni ya dada.
Acha kwanza nimpe. Nisianze kuwatakiwa huku. Napewa watoto chakula ya Bwana. Hey, sijui nini. Hey. Chukua hizo vitu kutoka kwa meza wewe.
Hebu chukua hii kofia yako.
Kofia yangu. Kofia boda.
Na wewe.
Blessing hii ni yako.
Bam. Mom, acha tunakula.
Ni hivyo bless.
Tunakuona.
Unajua mimi hata siko hapa eh? Iko sawa.
Mom, kuna kiti yako pale.
Nini?
Yako.
Switi ni mimi niliekelea hapo. Iko na shida gani?
Si mama alikupea switi?
Si niliambia Blessing mkula kila mtu switi yangu moja moja.
Si tulikula.
Na nini nyingine unataka boss? Hata ukae chini kule chakula ukalale, kesho ni shule.
Kaa chini kule chakula tukalale. Mimi kula mimi chakula moto.
Itabidi upoeshe.
So unataka ikuwe baridi?
Yaani uchote maji baridi na kikombe umwagilie chakula ipoe.
Babe, huwezi ambia mtoto hivyo.
Ama uweke kwa fridge. Kwa freezer.
So guys, nimewambia si lazima uweke chakula nyama ndio ikuwe food, si ndio? Leo sisi tumekula minji, waru na mchele kando. Thank you for watching. Remember to subscribe to our YouTube channel.
We love you.
Bye bye.
Hata siwezi.
The first day kupika kwa new kitchen.
Kwanza mimi.
The first day mom kupika kwa new kitchen.
Thank you guys for watching. Remember to subscribe to our YouTube channel. We are the Wakaba family.
We love you.
Tunawapenda.
And like and share and go.
Like, share and comment.
And subscribe.
And subscribe. Surus.
And comment a heart.
Comment a heart me. You hi. Ni ũguo. Haya, thank you guys for watching.
Bye bye. Bye bye.